Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha, na Mungu ametupa somo zuri linalosema maisha ni safari. Maisha ni safari ni somo zuri sana ambalo litakwenda kukupa siri ya maisha ni safari. Na ninaamini Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana, na kuna jambo kubwa ambalo litakwenda kugusa moyo wako, na kuna mahali Mungu anakwenda kukuvusha. Ni mimi Mwalimu Peter ninakukaribisha katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Karibu sana na Mungu akubariki unapokwenda kusikiliza. Tuanze tafakari yetu ya maisha ni safari. Inaanza katika kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati 30 na ule mstari wa 15. Mungu anasema na watu wake, angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, mauti na mabaya. Haya ni maneno ya Mungu anayozungumza juu ya siri ya safari yetu katika maisha. Unajua, unapotambua kwamba maisha ni safari, unakuwa mwangalifu sana, maana unaweza ukafika pale ambapo Mungu anataka au usifike pale mahali ambapo Mungu anataka. Mungu anatukumbusha katika maisha ni safari, na katika safari hii mbele yetu Mungu ametupa kuchagua. Yaani, unapoamka asubuhi, kumbuka maisha ni safari, na mbele yako Mungu amekupa kuchagua. Anasema mbele yetu kuna uzima na mema, lakini vile vile mbele yetu kuna mauti na mabaya. Kwa hiyo inategemea kwenye safari hii ya maisha wewe unachagua nini. Kwa lugha nyepesi, maisha ni kuchagua. Uzuri wa kesho yako unategemea wewe hapo umechagua nini katika maisha yako. Kuna mauti, kuna uzima. Wewe unachagua nini? Kwa kila siku kwenye maisha yako ukikumbuka kwamba katika safari ya maisha tunachagua hatima za maisha yetu, utakuwa makini sana. Unataka ndoa yako iweje? Ni wewe unayeamua. Unataka watoto wako waweje? Ni wewe unayeamua. Unataka usichana wako uweje? Ni wewe unayeamua. Unataka uvulana wako uweje? Ni wewe unayeamua. Ndivyo Mungu anavyosema, nimekuwekea mbele yako kuchagua kile unachotaka. Kwa hiyo hatima ya maisha yetu inategemea sana namna tunavyoishi. Tumechagua kuishi kwa staili ipi? Kwa hiyo tukichagua kuishi katika staili ambayo inatupelekea kwenye mauti, maana yake tumeharibu maisha yetu. Lakini tukichagua staili ambayo ina uhusiano na uzima, maana tumetengeneza kesho yetu. Kumbuka, dereva wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Ukitambua hili, siku zote utakuwa makini sana na maamuzi unayofanya, kwani hatima ya maisha yako inategemea maamuzi unayofanya katika maisha.
Ukisoma kile kitabu cha Mithali 14 ule mstari wa 12, Biblia inatupa siri. Inasema hivi: iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Katika maisha ni safari, Mungu anatufunulia siri ya kwamba kuna aina ya maisha ambayo tunaishi. Kuna namna ambavyo unalea watoto wako. Kuna namna ambavyo unalea ndoa yako. Kuna namna unaenenda katika nafasi ambazo Mungu anakupa. Sasa hiyo namna unavyoenenda inawezekana machoni pako ni nzuri sana, lakini ni njia za mauti. Vilio vingi ambavyo unavisikia sasa ni kwa sababu ya namna wanavyoishi. Mungu anatupa siri ya ajabu sana. Kwa hiyo tunachotakiwa, watoto wako, namna unavyoelea, lazima uwe makini sana, kwa sababu hiyo njia ambayo unatumia kuwalea watoto wako inawezekana itawapeleka watoto kwenye mauti. Inawezekana kabisa namna unavyoiendesha ndoa yako inakupendeza machoni pako, lakini kumbe ni njia za mauti. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ukitambua sio kila kitu unachokiona kizuri machoni pako ni salama. Inawezekana ni njia za mauti. Kwa hiyo kila wakati ukitambua hilo, utakuwa makini kumshirikisha Mungu kila hatua ya maisha yako. Ndio maana Biblia inatusisitiza tusitumainie akili zetu wenyewe, bali kwa kila jambo tumshirikishe Mungu, ndipo tutakuwa salama. Maisha ni safari. Ukisoma kile kitabu cha Mhubiri ule mlango wa 3 mstari wa 4, Biblia inasema hivi: kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza. Mhubiri anatukumbusha maisha ni safari, ina vipindi tofauti tofauti, na ukitumia muda vizuri kwenye maisha yako utaifanya kesho yako kuwa nzuri. Katika maisha unapotumia muda vibaya, maana yake unaharibu maisha yako. Muda ulionao usije ukasahau, ni muda ambao Mungu amekupa. Kuna jambo ambalo Mungu amekudesign ulifanye katika ulimwengu huu. Kwa hiyo muda ambao Mungu amekupa unakutosha kutimiza hicho ambacho Mungu amekusudia. Na katika maisha, katika hayo majira ambayo mhubiri ametufundisha, kuna kitu kinachoitwa vizuizi katika safari ya maisha. Hivyo vizuizi haviko kukwamisha, bali kukuimarisha. Vizuizi vinaweza vikawa kukataliwa, ni sehemu ya maisha. Inaweza ndoa kuwa na vurugu, inawezekana kufukuzwa kazi, inawezekana kuanguka katika biashara na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Lakini hivi vitu vyote haviko kutukwamisha, bali kutuimarisha. Sasa Unapokosa kujua namna ambavyo Mungu amekudesign, ni rahisi sana safari yako ya maisha kufikia hapo unapokutana na vikwazo. Lakini kwa namna ambavyo Mungu ametutengeneza sisi, tuna uwezo wa kukabiliana na kila kizuizi ambacho unachokiona mbele yako. Tatizo, wewe hauna taarifa za kutosha za namna ambavyo Mungu amekudesign. Ukiona unakataliwa, ujue Mungu amekudesign kwa namna ambavyo unaweza kuvuka katika hilo jambo la kukataliwa. Ndoa ina vurugu, Mungu amekudesign kwa namna ambavyo unaweza ukasimama na ndoa ikarudi katika nafasi. Kila jambo ambalo unaliona kizuizi ni saizi yako. Mungu amekudesign kukabiliana nalo. Kwa hiyo hakuna kitu cha kukuzuia usifike mahali pale Mungu anataka ufike kwenye maisha yako. Kwa hiyo kukutana na jambo lolote, kumbuka ni saizi yako, unaweza ukalivuka, na hiyo itakusaidia kuwa na hatima njema katika maisha yako. Sasa tuangalie mambo mawili ambayo yanaweza kukusaidia kama msingi ili uweze kufanikiwa katika safari yako. Jambo la kwanza ni kumpa Mungu nafasi ya kwanza kwenye safari ya maisha. Mathayo 6:33 Biblia inasema hivi: lakini utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo yote atawapa pia. Kwa hiyo Mungu anatukumbusha siku zote tunapompa Mungu nafasi ya kwanza, maanake tunampa Mungu nafasi ya kutupigania katika vitu tunavyovihitaji. Lakini pale tunapoacha kumpa Mungu nafasi ya kwanza katika maisha, tukatanguliza akili zetu, tukatanguliza watu, uwe na uhakika ni ngumu kufika tunapotakiwa kufika. Kwa hiyo siku zote, iwe ni ndoa, mtangulize Mungu kwenye ndoa yako. Iwe ni watoto, mtangulize Mungu kwa watoto wako. Iwe ni binti, mtangulize Mungu katika ubinti wako. Ni kijana wa kiume, mtangulize Mungu katika ujana wako. Utaona Mungu akikusaidia na kukupigania, na utavuka kwa kiwango kikubwa. Jambo la pili ambalo litakusaidia sana kwenye safari ya maisha ni kuwaza kama Mungu anavyokuwazia. Ukisoma kile kitabu cha Nahumu 1:9, Biblia inasema hivi: mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa, mateso hayatainuka mara ya pili. Mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa, mateso hayatainuka mara ya pili. Ni swali gumu ambalo Mungu alikuwa anauliza taifa la Israeli. Pamoja walikuwa wanapita katika mambo magumu kwenye maisha yao, lakini Mungu alikuwa anauliza swali hili muhimu: mnawaza nini juu yangu? Unapita katika jambo lolote gumu kwenye maisha, ili usiharibu kesho yako, jifunze kuwaza kama Mungu anavyokuwazia. Mungu anakupenda sana wewe. Ukishaanza kuwaza Mungu anakupenda, ni rahisi sana kupata msaada wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu umewaza kama Mungu anavyokuwazia.
Kwa hiyo unapoanza kuishi katika staili hiyo, utaanza kuona hatima yako inakuwa njema siku zote. Mungu akubariki sana. Mungu akuzidishie mahali pale ulipopungua, na maisha yako yawe katika sura ambayo Mungu amekusudia. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ubarikiwe sana.